Moja kati ya kitu cha tofauti sana ambacho kinamfanya Ali Salehe Kiba awe tofauti na watu wengine wengi sana katika tasnia yake ya muziki ni namna ambavyo anaishi maisha yake, lakini namna ambavyo ametengeneza maisha ya ushirikiano na watu wengine. Of course amekuwa moja kati ya watu ambao ni kivutio kwa watu wengi sana, kwa maana ya kwamba wengi wanavutiwa na mfumo wake wa maisha, lakini wengine wengi wanatamani hata kufanya kazi pamoja na yeye. Kwa wasanii wengi wamekuwa wakifanyiwa mahojiano na kusema wamemuona Alikiba kipindi akianza kufanya hizo harakati za muziki na pale mpaka alipofikia, ni kwa sababu ni moja kati ya watu ambao walishaanza kufanya muziki tangu zamani. Ana umri, ana miaka kadhaa katika game. So kufanya kolabo na Alikiba ni sehemu ya ndoto ya wasanii wengi sana. Sasa kuna jambo ambalo nadhani kama ulikuwa ufahamu, basi leo nitakufahamisha uhusiano uliopo kati ya Ali Salehe Kiba na Maua Sama. Wengi nadhani walikuwa wafahamu watu hao wana mahusiano ya namna gani. Yes, sasa Maua mwenyewe kwa kinywa chake ameamua kuvujisha hili. Sijui itakuwaje kwa wale ambao wanasema kuna usemi watoto mjini wanasema mambo yamekuwa mambo. Yes, kuna kitu ambacho wengi wamestaajabu mara baada ya kusikia kauli ya Maua Sama. Of course amefanya Alikiba azungumziwe sana katika siku hizi mbili, na amesema amekuwa ni moja kati ya watu ambao amekuwa akiwatizama muda mrefu, na ndio maana ameamua kufanya hili ambalo ametuweka wazi na kuliweka wazi kabisa juu yake yeye na Alikiba. Hii ni Hatua TV, natumai hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Mambo vipi? Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayokujia kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, yani dunia kwa ujumla. Punde inapotokea tunakusogezea jirani. Sasa tumefanya mahojiano na Maua Sama ili kuthibitisha swala hilo na kuweka wazi namna ambavyo mahusiano yake yeye na Alikiba yalivyokuwa makubwa na yenye nguvu kuliko hata tunavyofikiria. Kumbe tulikuwa hatufahamu mahusiano yao, tulikuwa hatujui kiundani kilichopo kati yao. Sasa Maua Sama ameamua kufunguka wazi wazi. Vipi kuhusu Ali Salehe Kiba, yeye anasemaje mara baada ya kauli ya Maua Sama? Pia nitakusogezea hapa hapa. Usahau subscribe kwenye YouTube channel, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Hatua TV na kusogezea karibu mahojiano ya Maua Sama na wanahabari alichokizungumza kuhusiana na King Mfalme Ali Salehe Kiba. Maua Sama huyu hapa.
Nadhani kila mtu alikuwa anajua kwamba mimi kila mtu alikuwa anajua kwamba kuna wimbo na Ali unahitajika. And it's been a while, nilikuwa natamani sana kufanya wimbo na Alikiba and ni kama dream come true. Alikiba nilikuwa namsikia toka nasoma huko and he's been doing very well, of course, King kama unavyojua, and to me nampenda sana na I've been a fan of him for a while now. And hivyo hivyo kwa Jux ni mwanamuziki ambaye namkubali na ule wimbo sikuwa najua mtu mwingine ambaye angeweza kufit pale. So as if you ask me, to me this EP is a dream come true kwa sababu kuna collabos za wasanii ambao nawakubali na waheshimu sana. At the same time kuna kazi zimefanyika na watu wenye talents kubwa, producers, of course kuna waandishi na executive producer, bado kuna Hami B director na vitu vingine vyote. So to me I really appreciate the whole thing. To me nadhani kila mtu alikuwa anajua kwamba mimi kila mtu alikuwa anajua kwamba kuna wimbo na Ali unahitajika. And it's been a while, nilikuwa natamani sana kufanya wimbo na Alikiba and ni kama dream come true. Alikiba nilikuwa namsikia toka nasoma huko and he's been doing very well, of course, King kama unavyojua. And
Yes, kathibitisha kabisa kwamba moja kati ya kitu ambacho yeye amekuwa akikisubiri kwa muda mrefu ni ushiriki wa Alikiba kwenye moja kati ya kazi ambazo zinapatikana katika sinema la Maua Sama ambayo ameliachia hivi karibuni, na aliweka kabisa kwa ukamilifu kwamba moja kati ya ndoto zake kubwa sana kutimia ni kufanya nyimbo na Alikiba. Amesema hii ni kwangu mimi ni kama ndoto imetimia tena, kwa sababu ni ndoto ambayo nimekuwa nikiiota muda mrefu, Ni ndoto ambayo nimekuwa nikiitafuta, nikitamani kwa kipindi sasa. Na anasema mashabiki zangu na watu wengi sana walishajua kabisa na walikuwa wanafahamu kwamba kuna kazi ambayo nadaiwa ya mimi kufanya na Alikiba. Kwa nini kufanya kazi na Alikiba kwa Maua Sama iwe ni kama ndoto yake? Kwa nini Maua Sama aweke wazi kwamba Alikiba ni kama katimiza ndoto zake? Alikiba ni moja kati ya wanamuziki ambao wanatizamwa na vijana wengi sana katika muziki wa kizazi kipya. Wanamuziki wengi wanawatazama na wanatamani kwa namna moja ama nyingine wawe sehemu ya Alikiba, kwa sababu kwanza mfumo wa sauti yake. Alikiba ana sauti ya kipekee sana, lakini anaimba sana na hicho kipaji anacho. Kingine wanasema ni ushirikiano anapokuwa studio. Umpeleki peleki tu Alikiba ukiwa studio, na hawezi akakubali afanye ili mradi amefanya. Na anasema anabeba project ambayo kwa namna moja ama nyingine anaifanya kama ni ya kwake. So hii inamsaidia zaidi kutamani, inamsaidia zaidi kuwa katika midomo na fikra za wasanii wengi sana. Lakini kwa wasanii ambao wameibukia miaka ya hivi karibuni kama Maua Sama, ameweka wazi kwamba yeye Alikiba ameanza kumsikia tangu akiwa shule, na yeye ni good fan wa Alikiba, yani ni shabiki mzuri kabisa wa Alikiba, hivyo kufanya naye ngoma mpaka saizi anakuja kutoa naye kwenye moja ya project ambazo zinapatikana katika sinema lake, basi ameifanya kuwa ni ndoto kutimia. Wewe ni nani ambaye kwako unahisi anaweza akawa anatimiza ndoto yako? Na ni kwa nini Alikiba anapata heshima kubwa kama hii? Yeye anasemaje? Yeye alichokifanya ni kuposti tu kipande ambacho amefanya na Maua Sama na kuzungumza kuwataka Kings Music kumsupport Maua Sama, kusupport nyimbo nzuri, na huku akimsifia kwa sauti yake bora na kujituma. Hii ni moja kati ya sapoti kubwa sana kwa mtu kama Alikiba kuposti wimbo wako na kusisitiza mashabiki zake kukuelewa. Ni moja kati ya kitu kikubwa sana. Mbele kuna watu mtu unaomba collab naye, unamlipa yeye kwanza, unalipa management yake, unalipa mpaka promotion, kwamba kama utaruhusu akuposti basi hakuna haja ya wewe kupostiwa bure, lazima ulipie kwamba atakuposti kwa siku ngapi na atakuposti mara ngapi na ni kwa nini akuposti. Kwa hiyo itakulazimu ulipie. Na ndio maana utaona watu wengi wanafanya ngoma na baadhi ya wasanii wa Marekani, lakini mtu umuoni kwenye video, ni budget iliishia hapo. Lakini umuoni mtu akiposti, ni budget pia iliishia hapo. Lakini kwa Maua Sama amesema Alikiba yeye haikuwa hivyo, na amefanya kitu cha tofauti sana, na amemfanya moja kwa moja awe sehemu ya watu ambao yeye anaamini wametimiza ndoto yake na wamemfanya awe kijana mabinti mwenye furaha zaidi. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Acha comment yako hapo na mimi nitajibu moja kwa moja. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Tufuate Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.